Mr. Speaker, Secretary General wa chama chetu cha ODM, Mheshimiwa Sifuna, kabla aanze kuongea, akipanda tu kwa podium huwa anajulisha ya kwamba yeye ndiye anaitwa Sifuna. Kama umeangalia clip zake, akipanda tu pale juu anasemaga, "Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna." Sasa na mimi nataka kuambia mbunge, mimi ndio Khalwale. Wajuange hiyo. Sasa Mr. Speaker, tunaambiwa Tanzania as we speak wanangojea kutangaza Samia ameshinda uchaguzi. Yaani Samia ameshinda Suluhu. Competitor wake alikuwa Suluhu. Samia akashinda, akashinda Suluhu. Huyo ndio rais anaenda kutangazwa huko. Sisi hatuna shida na Samia akishinda Suluhu, hatuna shida. Shida yetu ile tuko nayo, wasiharibu nchi, waguse wa Kenya wetu wale wako huko. Hiyo shughuli ingine yao ni yao, waendeze huko. Shida tuko nayo, iko shida imeingia East Africa. Hawa marais wanaongoza saa hii, iko kama mkutano wameenda, na kwa sababu wote wanaenda kupoteza. Sasa iko kama mkutano wameenda, unashika competitor wako unaweka ndani. Sasa Samia alishika Tundu Lissu akaweka ndani. As we speak, Mr. Speaker, Museveni ameshika Besigye ameweka ndani. Iko mtu anajaribu kutuambia hapa Kenya tukikaribia 2027 hadi Ruto atashika Kalonzo aweke ndani. Ehe. Hiyo msahau. Wale mnafikiria hiyo hapa Kenya haiwezekani. Hiyo isahaulike. Mr. Speaker, sitaki kuongea vile rais amesema because najua hata wale wanakataa wanajua ile kitu alisema. Nataka kumwambia tu hii tu. Wakati unaongea Mheshimiwa Rais, kumbuka wewe ni rais. Na wale wanataka kukataa waniambie. Every time you are talking, Your Excellency, please remember you are the head of state. Put your words properly. Because sio sisi wote tumebarikiwa kuelewa vile unamaanisha. Or else, come out clearly and tell us how you mean when you said in Kakamega that you are only competitor mwenye alikuwa vile alienda. Wewe unajua. Come out clearly. But I want to remind you, Your Excellency, whatever you are talking, please remember you are the head of state. Wewe ni rais. Usiongee vitu zingine zile zinaenda hivi hivi. Mr. Speaker, hata kama sijui rais amesema nini, lakini ninajua amesema yeye 2027 hana competitor. Amesema hana competitor na akatamka vizuri akasema the only competitor angekuwa na yeye ni Mheshimiwa His Excellency former Prime Minister Raila Odinga. Alisema hiyo. Sasa sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, you might not know even, maybe you do not even understand what you are saying. Competitor wako 2022 alikuwa mmoja, alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Sasa competitor wako 2027 atakuwa anaitwa Okong'o, atakuwa anaitwa Mutiso, atakuwa anaitwa Wafula, atakuwa anaitwa Nyaga, atakuwa anaitwa Kipkemoi, atakuwa anaitwa Hamisi, atakuwa countrywide. Yaani competitor wako ni wa Kenya. Hiyo ndio umesahau. And we Kenyans will give you a very good competitor. Just a willing face, Your Excellency. Just a willing face. And that willing face is none other than His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Willing face. About competing, leave us. It is we Kenyans. Tutakutoa mapema. Na sisi Mheshimiwa Rais tumeongea sababu kabla my dad atuache, my political biological dad atuache, alikuwa amepigania kitu moja inaitwa devolution. Sasa sisi tumepanga, tumeanza kuongea na asasi za uongozi wa Kenya. Sisi kama hapa Nairobi County tumeongelesha Nakuru, tumeongelesha Uasin Gishu na tumeongelesha Nandi County. Sasa sisi saa 3 tutakuwa tushakufikisha kwa mpaka ya Ya Nairobi County na Nakuru. Hapo uongozi wa Nakuru utakuchukua kabla saa 4:30, chai za roba ukunywi, utakuwa umepeana Uasin Gishu. Uasin Gishu nao wamesema kabla saa 6:30 watakuwa wamekuficha kwa mpaka ya Nandi County. Saa 7 unakunywa chai nyumbani mapema. And you want to tell you, please don't dare to try to rig this election, or else Kenya itakuwa Kenya. Usijaribu, enda mapema, pumzike. Mheshimiwa Rais, kwa heshima tuachie nchi yetu. Thank you, Mr. Speaker.